Timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambayo iliondoka hapa nchini jana kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya kambi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya timu ya taifa ya Lesotho, mchezo ambao utachezwa Novemba 18 pale Maseru. Ni kwamba timu hiyo inaendelea na maandalizi yake na leo asubuhi ilikuwa na session moja ambayo ilifanyika kwenye uwanja wa Celtic Bloemfontein, ambako maeneo ya huko ndiko walipoweka kambi kwa maana ya mji wa Bloemfontein, ambako kambi hiyo itachukua siku zisizopungua 10. Baada ya hapo basi ndio itaelekea pale Maseru nchini Lesotho kwa ajili ya kuelekea sasa kwenye mchezo wenyewe ambao utachezwa hiyo tarehe 18. Imeondoka na wachezaji 20 ambao wanacheza soka katika ligi ya ndani, lakini pia vile vile yupo Thomas Ulimwengu ambaye naye ameongozana pamoja na timu hiyo. Lakini pia benchi la ufundi pia wote wapo huko. Tuna imani kwamba maandalizi ambayo yanafanyika pale Bloemfontein nchini Afrika Kusini ni maandalizi ambayo yatakwenda kutupatia matokeo chanya ambayo hakika tunayahitaji sana katika mchezo huo ambao kwetu utatoa taswira ya namna gani ambavyo tunaweza tukafuzu kucheza fainali za Afrika hapo mwakani 2019 ambazo fainali hizo zinafanyika pale Cameroon. Ni rai yetu kwa Watanzania yeyote ambaye anahitaji kwenda kuisupport team basi waweze kufanya hivyo, na tumetoa mabasi mawili ya kuelekea huko, kwa maana ya kwamba kwa yule ambaye anahitaji kwenda ni shilingi 150,000 tu peke yake, ambayo akilipia hiyo manake ana uhakika wa kwenda pamoja na kurudi, lakini hiyo ni nje na masuala mengine yote, kwa maana ya kwamba kula, kulala pamoja na vitu vingine, manake mtu inatakiwa awe na hela nyingine ya tofauti. Hiyo 150,000 manake ni fedha kwa ajili ya usafiri peke yake wa kwenda pamoja na kurudi, ambayo kwa maana ya kwamba ukiipigia mahesabu ina maana kwamba unakwenda mpaka Lesotho kwa shilingi 75,000 peke yake na kurudi kwa 75,000 peke yake. Ni nafasi nzuri ambayo Watanzania waweze kujitokeza kuhakikisha kwamba wanakwenda kuipa support team. Lakini kwa wale ambao watabanwa na majukumu, basi watakapobaki nyumbani waendelee kupiga dua, waendelee kupiga sala zao kwa ajili ya timu yetu ya taifa iweze kufanya vizuri katika mchezo huo muhimu kabisa wa kundi L. Wachezaji ambao wanacheza soka nje ya Tanzania, wao wanakabiliwa na majukumu na klabu zao. Maana yake ni kwamba watakapomaliza majukumu basi wataweza kuungana na timu hiyo kama utaratibu vile ambavyo unasema. Hawa wa nyumbani wamefanikiwa kwenda kwa sababu ukumbuke kwamba bodi ya ligi iliweza kusogeza michezo ya timu za Simba, Young Africans pamoja na Azam ambayo itapangiwa tarehe nyingine, michezo ambayo walitakiwa kucheza kwenye wiki hii. Kwa hiyo utaona ndio maana wachezaji ambao wanacheza soka ndani wao wameweza kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo wanaocheza nje, maana yake watakapomaliza majukumu na klabu zao basi wataweza kujiunga na kambi hiyo.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.